Naam, kuelekea mchezo wa Ligi Kuu ya NBC 2023 2024 hapa kesho Disemba 18 katika dimba hili la Azam Complex. Tupo na ofisa habari na mawasiliano klabu ya Coastal Union Abbas Elsabri. Tunaenda kuzungumza naye hapa maandalizi yao ni yapi? Na hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo kwa nguvu kubwa kabisa ya K4 Security. Hawa ni magwiji wa ulinzi na usalama. Hakikisha unawatafuta kwa ajili ya kuhakikisha usalama wako, lakini pia wewe mwenyewe majumbani, ofisini na hata pale popote sherehe nini, watakuhakikishia jambo linakuwa salama na mambo yanakamilika kabisa. Karibu tumsikilize amejiandaje, lakini picha safi kabisa na kusogezea Jadu mtaalam, mtafute kupitia kurasa yake ya Instagram kama MC Jadu. Na mimi naitwa Kaina, salia nami mwanzo hadi mwisho. Basi, hali yako ndugu yangu?
Safi bwana, mzima.
Salama.
Tunashukuru kabisa.
Naona vijana wanapasha pasha hapa kidogo.
Tunaanza na sisi kupata kile kibaridi cha juu kule kidogo.
Hey, kibaridi cha juu.
Chini kuna joto sana, juu kule baridi nayo inakuwa ni kali sana. Kwa tunaanza kuisogelea baridi kidogo.
Ndio mnajiandaa.
Yes.
Makoti mnayo?
Tayari tumeidhatiti, hatuna tatizo.
Sawa, mchezo dhidi ya JKT hapa katika dimba la Azam Complex kesho, namna gani ambavyo mmejiandaa?
Sisi kwa michezo yetu takriban yote ambayo imesalia kabla ya kuhitimisha kwa msimu, nusu ya msimu ya kwanza, tulikuwa tunaichukulia kama ni michezo ya kifainali kwa sababu ndio michezo pekee ambayo itatupeleka kwenye michuano ya kimataifa hapo mwakani. Kwa hiyo michezo yote ile tumekuwa tukiichukulia kwamba ni kama fainali zetu. Kwa hiyo hata na huu pia sisi tunaochukulia hatuna namna zaidi ya kupata alama tatu.
Ushindi.
Yes, ushindi tu.
Nakutana na JKT ambaye si mgeni hapa, juzi tu ametoka kucheza dhidi ya Azam na kichapo cha magoli 3. Amepoteza hapa mchezo wake. Namna gani ambavyo mnamtazama mpinzani wenu huyu?
Ni moja katika wapinzani ambao kwa mwaka huu au kwa msimu huu wamejipambanua, wana kitu na wanataka kufanya kitu. Kwa hiyo na sisi tunawachukulia pia hivyo hivyo, lakini watakuwa tu wamekuja katika kipindi kibaya zaidi. Kama ambavyo sasa hivi tunaona wapinzani wetu wengi ambao tunakutana nao, tunasema watakuwa wamekutana na sisi katika kipindi kibaya, katika kipindi ambacho hatuna namna. Maanake mpira una option tatu ya ushindi, kufungwa na draw, lakini sisi option zetu zote mbili tumeziondoa. Tumeweka option moja tu kwanza, ili angalau tukimaliza nusu msimu tunataka tuwe nafasi ya tano. Tutakapoingia katika nani ya pili, nusu ya pili, basi angalau tu tunatafuta hiyo step moja ambayo ni ya nne,
Mzunguko wa pili. Malengo ya mzunguko wa kwanza kufika
walau nafasi tano za juu.
saa 5 zaidi.
Yes.
Tunaona sasa hivi mnazidi kupiga hatua na mnakutana na JKT ambayo yupo chini. Mnajiona mkiingia mkiwa na tafsiri gani zaidi dhidi ya JKT Tanzania?
Hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu ya position ambayo JKT Tanzania wapo, lakini na sisi sehemu ambayo pia tupo, kwa maana ukijaribu kuangalia kila mmoja anataka kwenda juu zaidi, na ukiangalia pia zile timu zilivyofuatana ni kujiondoa katika hiyo sehemu hatari ya kugongana gongana pale kwa alama. Kwa hiyo ni mchezo ambao kila mmoja atakuwa akiuhitaji, kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu. Lakini ukiondoa tu mchezo mgumu, ni mchezo wa kitechnic na tactic, kwa sababu wenzetu mara nyingi sasa kwa msimu huu sijajua, labda inawezekana ni ubora wa mwalimu wao, lakini wako more directly, kwa maana ya kwamba hawana cha kuhofia, wanacheza wakiwa wanashambulia, wanacheza katikati vizuri, lakini hawafanyi makosa mengi. Kwa hiyo na hata sisi pia baada ya kutokuwa na mwenendo mzuri, lakini tangu alivyokuja mwalimu David Ouma amerekebisha makosa yote, na sisi tunacheza kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Kwa hiyo unaona ni vilabu viwili ambavyo vinakwenda ni kama vina klasi moja hivi, ama performance ambayo kwa hivi karibuni inafanana.
Zinafanana.
Kwa hiyo inawezekana ukawa ni mpira mgumu zaidi kuwahi kuonekana au mechi nzuri zaidi kuwahi kuonekana katika msimu huu.
Vipi Mwalimu David, ikiwa bado mpya mpya wana Coastal mmempokea, namna gani ambavyo mnamuona mwenendo wake na malengo yenu ambayo mpo nayo katika msimu huu, mmemuonaje?
Mwalimu David Ouma ameprove kile ambacho anacho, kwa sababu tulimleta ili atupatie matokeo, na nadhani tumeona katika mechi takriban tano ambazo amecheza, ameshinda mechi 4, amefungwa mechi moja tena away. Kwa hiyo amejionyesha ni mwalimu wa aina gani, na ameshinda away pia. Kwa hiyo hata kesho dhidi ya JKT Tanzania anaweza kukifanya kile ambacho pia amekifanya kule Mbeya dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo chochote kile tunasema kwamba ni kama vile mwalimu ameonyesha hasa kile ambacho tulikuwa tukikihitaji sisi kama Coastal Union.
Na malengo mnafika?
Yes, malengo tunashukuru kwamba tunasogelea karibu, kwa sababu tumesema mwisho wa msimu tumalize walau nafasi ya 4, lakini tunaona nusu ya msimu sehemu ya nusu ya kwanza ya msimu tunaweza kumaliza kwenye nafasi ya 5.
Lakini basi michuano imekuwa mikali zaidi ya msimu huu, tunaangalia namna gani timu zikikutana wanavyokuwa na tough game. Mmejiandaaje? Kipi ambacho siri ya Coastal Union katika kubeba malengo makubwa zaidi, ikiwa tayari wapinzani wote wamekuwa wagumu wakali?
Siri kubwa kwanza ni sisi mchanganyiko wetu wa ile chemical ama chemistry ya wachezaji wetu. Tuna wachezaji vijana ambao wanaweza kupress kwa spidi, wanaweza kwenda na kurudi, lakini ukiondoa hao kuna wachezaji ambao ni very matured, kwa maana ya kwamba wenye uzoefu mkubwa kama kina Lengumbi Matamp ambaye amelifanya lango letu kuwa salama zaidi. Lakini ukiondoa hao, ukija ukiangalia katika backline zetu, tunaona kina Lameck Lawi ni moja katika nguzo imara sana. Kwa hiyo unaona huu mchanganyiko wa vijana na wachezaji ambao wako matured ndio siri hasa. Ukichanganya na technique na tactics za mwalimu, unaona kabisa tunapata kile ambacho tunakihitaji hasa.
Palipo na pengo sasa hivi ndo muda wake wa kuzibwa, dirisha lipo wazi. Vipi Coastal Union, kuna lolote huko?
Sisi ni miongoni mwa legends wa ama magiant katika nchi hii. Kwa hiyo ni lazima kuna watu ambao hawaja prove, ni lazima tunaweza tukaachana nao kulingana na malengo ya timu, lakini kuna ambao pia tumewaona sehemu nyingine pengine wamefanya vizuri zaidi, tunahitaji waje hapa tukamilishie malengo yetu. Kwa hiyo tumekwenda katika ligi kuu Zanzibar, ligi kuu ya Tanzania bara, tumekwenda katika championship, tumekwenda pia nje ya nchi kuangalia ligi za majirani zetu Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, kuangalia yupi anaweza akatuongezea kitu katika klabu yetu. Kwa hivi tunavyozungumza, hatuna muda mrefu zaidi, tunaweza kutambulisha na sisi nyota ama wachezaji ambao tunaweza kuwa nao au wale ambao tunaweza tukasema kwamba hawajakidhi yale ambayo matarajio tuliyatarajia kwao, tukawapa mkono kwa heri.
Asante.
Yes.
Hizo asante zikitoka kuna wengine wanaingia, lakini hapa nimeangalia kuna mtu sijamuona.
Nani tena?
Kuna rangi ile sijaiona ndugu yangu.
Ya mzungu.
Mzungu.
Yes, tumekuja naye. Bahati mbaya sana ni kwamba hatakuwa katika mchezo wa kesho, na sababu ya kutokuwepo, tunafahamu wenzetu hawa katika majira kama haya, ni msimu wa sikukuu hizi. Kwa hiyo ameomba akaungane na familia. Kwa hiyo na sisi kama waungwana tukasema hapana, kwa nini isiwezekane? Kwa hiyo tumemruhusu, amekwenda kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka kwao kule, lakini pia na kukutana na familia yake ambapo kulikuwa na tatizo kidogo la kifamilia, aende akajoin na familia pamoja.
Mwaka. Walisema bwana kashapandiwa dau, kashaondoka tayari.
Hapana, hapana, hapana. Mchezaji yeyote ambaye tunahitaji kubaki naye hata apande dau kiasi gani. Bahati nzuri tuna lugha nzuri za kuweza kukaa nao vijana na tunawatengenezea mazingira mazuri. Ukiona tumemwachia basi tumeona kuna faida kwake ya huku ambapo anakwenda.
Usajili wa kitofauti zaidi. Tutegemea usajili mwingine kama ule ukifanyika dirisha hili dogo.
Yes, kuna nyota wa kimataifa ambao tunafanya nao mazungumzo, lakini kuna nyota wa hapa nyumbani ambao tunafanya nao mazungumzo. Kwa hiyo yeyote katika hao tunachosubiri tu ni mapitio ya mwalimu kwa aina ya wachezaji ambao amejaribu kutuwekea tuwatafute, na wale ambao na sisi tumewapata. Kwa anajaribu mwalimu kukompea quality, sifa, vigezo vya aina ya wachezaji ambao alivihitaji. Kama ndivyo basi no problem.
Hapo katika nyota wa nyumbani mnajaribu kufanya nao mazungumzo, tunasikia Ibrahim Ajibu anarudi nyumbani.
Wapi huko?
Hapo Tanga kuna
Wapi huko? Ibrahim Ajibu tuna mkataba naye miaka miwili, na bahati nzuri tu ni kwamba pamoja na mambo mengine amekuwa akienjoy na akifurahia, kwa sababu tunajua ndio captain wetu. Na yeye actually hasa sababu ya kumchukua sio kwa ajili tu ya msimu huu, isipokuwa ni kwa ajili ya kutuongezea uzoefu wake katika michuano ya kimataifa mwakani. Kwa hiyo matumizi makubwa zaidi ya Ajibu zaidi ni kwa mwakani kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu tunahitaji experience yake zaidi ndani ya klabu yetu ya Coastal Union.
nasema kuna vigogo vya Dar es Salaam hapa vinamtaka chupu chupu.
Hapana, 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 hapana. Sio kwa Ibrahim Ajibu, sio kwa Ibrahim Ajibu.
Watasubiri.
Atasubiri, sio kwa huyu Ibrahim Ajibu ambaye sasa hivi ndio amekuwa akiunganisha kila kitu ndani ya Coastal.
Haiwezekani tena.
Hapana.
Haiwezekani bwana.
Hapana, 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 hapana. Labda watu wengine tofauti, lakini sio Ajibu.
Sasa wanaweka tu.
Yeah, sio captain wetu.
Kwa unawaambiaje sasa? Pengine ndio walikuwa wanajiandaa huko, tetesi hizo zinavunguruma, lakini pengine walikuwa na wao wanataka kweli.
Unaweza kutamani lakini usipate. Inawezekana wengine, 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 lakini sio kwa captain Ajibu. Hiyo ndo roho ya klabu yetu kwa sasa.
Taa ikiwaka kwa upande wake hamwezi kuruhusu wana Costa akapambania.
Hapana, hapana, hapana. Nakwambiaje? Kuanzia mazoezini, kuanzia kwenye mechi, yeye ndio amekuwa mhimili mkuu wa klabu yetu ya Coastal Union kwa wachezaji wetu. Yeye ndio kila kitu, ndio alfa na omega kwa wachezaji wetu. Kwa hiyo ni mtu tunu sana kwetu sisi. Yeah, yes.
Ondoke.
Hapana, hapana, bado sana Ibrahim Ajibu.
Sawa, sema hiyo umeizungumzia michuano ya kimataifa na umeniambia moja ya matamanio yenu na nyinyi ni siku kushiriki katika michuano hiyo kwa mara nyingine. Namna gani ambavyo unawaangalia kwa sasa hivi, unavyoona ushindani wake na mnavyojiangalia Coastal Union, unajiona ukihimili kasi na nguvu kubwa ambayo ilikuwepo?
Kwenye michuano ya kimataifa tunaamini kabisa tunaweza kucompete kwa sababu angalia, tuna goalkeeper ambaye ameshiriki michuano ya kimataifa ya AFCON, Lei Ngumbi Matampi ambaye ana experience kubwa tu. Ukimwondoa yeye, goalkeeper wetu nambari 2 ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo naye ana experience kubwa sana. Ukiachana na hiyo, kina Ibrahim Ajib ni watu ambao pia wameshacheza katika michuano ya kimataifa, wana experience kubwa. Kina Feli Mulumba ni wachezaji ambao pia ni wa kimataifa na wanaweza kucompete na kushindana kabisa na watu wengine. Angalia pia baadhi ya wachezaji wenzetu kama kina Gerard, quality yao nadhani mmeshaona kuna tetesi tetesi huko na nini. Kwa hiyo ukiona kwamba mpaka vilabu vingine vinatolea macho, basi ina maana wana kitu. Tena ni hivyo vilabu ambavyo vina shiriki kimataifa. Kwa hiyo umeona kwamba kumbe wachezaji wetu wana quality ya kimataifa au quality ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni wazi kwamba tunaamini tutakwenda kucompete vizuri inshallah mwakani tukijaliwa tiketi hiyo.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyu alikuwa ni Abbas, msemaji wa Coastal Union. Tumezungumza naye hapa ikiwa tayari tunayashuhudia mazoezi ya Coastal Union wakijiandaa na mchezo wao wa ligi kuu ya NBC siku ya kesho dhidi ya JKT Tanzania. Hayo mengi zaidi, kubwa zaidi ni kuvuna ushindi na alama tatu nzito kutoka hapa katika dimba la Azam Complex. Ni kweli tunaenda kuyashuhudia kesho Desemba 18. Ni kweli Coastal Union wamejipanga na wamejizatiti katika kuvuna hizo alama tatu na ushindi mzito. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea hapa. Picha safi kabisa na kusogezea Jadu mtaalamu. Utampata kama MC Jadu kupitia kurasa yake ya Instagram, lakini mimi naitwa Kaina. Tunapata na _Kaina TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana.